Ulitoka Songea, ni Songea ni wapi?
Mbeya.
Mbeya. Ulitoka siku gani? Jana?
Jana jioni saa 12.
Ah, gari za kutembea usiku.
Mbeya.
Na hapo ambao mnaingia saa ngapi yani kutoka usiku?
Hapa tumeingia saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Yeah.
Lakini Mbeya parefu,
Mm.
parefu sana. Na kama hakimbii sana, mtu ameingia hata saa 5, saa 4.
Mm.
Mbeya vipi uko baridi?
Kwa sasa hivi sio kali sana.
Sio sana.
Mm.
Ah, kwa sababu ni mwenyeji wa pale, lakini mgeni akifika anaona tu hii kiboko hii.
Mm.
Sasa hivi mchele Mbeya kiasi gani unauza?
Ile wenyewe wanasema supa ni 50,000, 51, ila ule mwingine uko chini ya 50,000 ambao sio ule.
Gunia?
Kwa kilo kwa debe.
Ah, kwa debe.
Eh,
Debe na kilo ngapi?
inakuwa na 20, mengine 21, inategemea kwa mfano kama ndoo za huku hivi ni kubwa kidogo, za mjini ni ndogo kidogo.
Mm.
Mhm.
Mm-hmm. Funga hapo. No. Mbeya kuna mpiga mziki kwenu yule anasema unapata 1000 unakula unaonga 700 unakula
Unapata 1,000 kwa siku, unaunga 700, wewe unakula 300.
hapo unakula 300.
Mhm.
Lakini message nzuri sana ile. Unajua, yani mtu anaweza akapata hela akafanya vitu ambavyo havisaidii kabisa familia yake.
Mm.
Ni maarufu sana yule kijana kule Mbeya.
Ndio.
Afya yako ikoje?
Kwa sasa hivi mwanzo nilikuwa najisikia mwili unachoka choka tu, ukifanya tu kazi kidogo unachoka sana, lakini sasa hivi hali haipo. Lakini pia ilikuwa ni kila tu nyama ya miguu minne au samaki.
Mm.
Yalikuwa yananitoka sana mashilingi maeneo ya kwenye makalio, lakini toka nimeanza kutumia dawa
Mm. Na samaki Mbeya mnazipata wapi?
mm. Zipo wanauza,
Mm.
zipo.
Gharama ya samaki na nyama kuna utofauti?
Ndio samaki na bei ghali.
Bei ghali, nyama bei rahisi kidogo,
Mm. Nyama shilingi 8,000 kilo.
8,000.
Mm.
Maharage?
Maharage kwa sasa hivi 35,000 debe, inategemea na aina ya maharage.
Mm.
Mm.
Na ndio chakula cha wengi hicho maharage.
Mm.
Kutokana na maisha jinsi yalivyo, unaona bora ujipigie maharage kama una familia kubwa.
Mm. Lakini kwa sasa hivi naona yaani kama kwa mfano kama ngozi ilikuwa kama vile inakuwa kijivu fulani hivi, lakini kwa sasa hivi naona angalau kidogo ina nuru.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Naona naanza kuona, tulikaa kwenye gari pale Dodoma, naanza kukumbuka sasa.
Mm. Sawa sawa.
Mm-hmm. Wewe mwenyewe ukijifanyia tathmini yako mwenyewe umepata mafanikio kwa asilimia ngapi? Yaani ukikaa hivi kujichunguza,
Kwa 60%.
60, kwa bado 40
Mm. Hizo 40 ndio.
ndio bado.
Mm.
40 bado kipi na kipi ambacho unakiona bado?
Kifua huwa bado kinanisumbua sumbua.
Kifua.
Eh,
Nilikuelekeza nini siku ile Dodoma?
aliniambia ni nanilii ulezi.
Ulezi.
Ulezi na juisi ya karoti.
Imekusaidiaje?
Nimetumia saizi kuna hii lakini sio sana vile mwanzo, nimepata unafuu kidogo.
Bado nafuu kidogo.
Mm.
Unatumia mara ngapi kwa siku?
Mm,
Ulitumia mara ngapi ukaacha au uliendelea kutumia tu?
nilitumia kama siku 4 tu.
Kwa nini sasa? Au ghali uko ulezi nini kwenu ulezi ghali? Ulezi haifiki hata 1000 jamani.
Ulezi huku sema karoti.
Karoti ni ghali Mbeya.
Kwa maeneo ambayo nipo mimi, yaani hazipatikani mpaka uagize Mbeya mjini, natoka nilipo mimi mpaka Mbeya mjini nauli shilingi 5,000 7,000.
Mbeya mjini ni
Toka nilipo hadi Mbeya mjini nauli ni shilingi 17,000.
17,000. He, kazi ipo. Halo, naam. Ah, okay. Sema na kazi kidogo, nipe muda nitakupigia. Mm. Kwa hiyo kutoka pale unapoishi wewe na Mbeya mjini panachukua nauli 10,000.
17,000.
Parefu 17,000 parefu sana. Na maana huko mlipo nyie hamlimi karoti?
Hapana, ni kukame sana.
No. Hatari. Halo. Naam, nzuri. Nivumilie na kazi kidogo, nikimaliza kama nusu saa hivi utanipigia. Yoyote inawezekana tu. No. Mbeya. Hapo kwenye kijiji chenu mnalima nini hasa?
Kule tunalima mahindi, karanga, sana sana tumbaku.
Tumbaku. Na okay, wanaolima tumbaku sana huwa ni wagumu kulima vitu vingine.
Ni kazi ambayo yaani ina majukumu mazito mazito sana, unataka kujichanganya sana.
Mazito, naona walima wa tumbaku wagumu sana kufanya kilimo kingine, hata kama atalima lakini atabezi sana kwenye tumbaku, na tumbaku inahitaji mvua sana. Mvua mnapata ya kutosha?
Mvua tunapata ya kutosha kustawisha mimea.
Mm. Kwa sasa kama kupanda gari wewe inabidi utoke kijijini transit mpaka Dar es Salaam, au unaenda Mbeya mjini ndio unapanda gari unakuja Dar,
Nilitoka kijijini nikafika Mbeya mjini na
alafu Mbeya mjini ndio unachukua gari unakuja. Ndio safari ndefu, safari ndefu kweli kweli. Kwa hiyo kinachokufanya usiagizi karoti Mbeya mjini ni kipato au ni nini?
hata kipato chenyewe inakuwa ni shida kidogo.
Mzee si yupo au?
Ndiyo,
Hata karoti za mkeo jamani, hivi karoti inafika hata 5,000 kweli? Au hamna maelewano mazuri?
kuna hata kuna blenda nilikuwa natumia kusagia na yenyewe iliharibika.
Hmm?
Kuna kiblenda nilikuwa natumia kusagia kiliharibika.
Kiliharibika. Lakini si unaponda tu. Lakini si kuna hivi vitu vya wakina mama hivi wana kama kibati hivi.
Blenda.
Kile kinauzwa shilingi ngapi kile? Kuliko kuhangaika utafuta blender.
Sawa
Kile maana unakwangua karoti inakaa vizuri tu.
sawa.
Unapata juisi nzuri unatumia.
Au na changamoto ipi ambayo inakusumbua kichwani? Maana sidhani kusema hamlimi karoti inawezekana, lakini kama unaweza kutoka Mbeya huko kijijini mpaka Mbeya mjini mpaka kuja hapa, inashindikanaje kuagiza karoti Mbeya? Au kwenda siku moja kujibana ukaenda ukanunua za kutosha ukakaa nazo nyumbani ukazitumia hata mwezi.